Diamond Platnumz kwa jina halisi Nasibu Abdul, msanii kutoka Afrika Mashariki ambaye alijipatia umashuhuri wake mwanzoni mwa miaka ya 2010. Msanii huyo alizua gumzo baada ya kuonekana kavaa msalaba wakati ambapo akifahamika kuwa ni muumini wa dini ya Uislamu. Wimbo wake aliomshirikisha Morgan Heritage, Hallelujah, uliotoka Septemba 28 mwaka 2017, msanii huyo alionekana akiwa kavaa msalaba. Viongozi wa dini walikemea na kumtolea wito kurejea kwa Mola wake.
Diamond anavaa msalaba. Kuvaa msalaba maana yake ni kukubali kuwa Nabii Isa alisulubiwa.
Maelezo yaliyotolewa na msanii huyo kama kutetea uvaaji wake msalaba hayakuwa na mashiko, alama ya jumlisha ambayo ina maana kubwa kwake. Karibu KYATA Online tukufafanulia, tunayo mengi ya kukujuza. Msalaba aliovaa msanii Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania haukuwa kama ule tunaozoea kuona kanisani. Hakuna aliyehoji kuhusu msalaba huo ambao katika eneo lake la juu kuna duara. Kama utafiti wa kihistoria unavyoonyesha na kuthibitishwa na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na sayansi na utamaduni, ukubwa wa historia ya Misri na mtu mweusi, Misri ilikuwa na ustaarabu usiokuwa na kifani. Ustaarabu wa Misri ulikuwa umekamilika katika mfumo wake wa uongozi. Sekta zote muhimu katika jamii zilikuwa zimekamilika, kuanzia usalama hadi imani. Wafalme walioongoza Misri walikuwa na nguvu na ushawishi mkubwa. Historia tunayoifahamu kuhusu ustaarabu wa Misri na Mfalme Ramses wa Pili, ambayo katika imani zetu tunamfahamu kama Farao aliyehiliki akijaribu kumuua Nabii Musa. Nabii Musa mtoto aliyelelewa kwake hadi alipobalegh na baadaye kugeuka kuwa adui aliyestahili kuuawa. Haya ndiyo tunayofundishwa na imani zetu, ikiwa ni Uislamu na Ukristo. Hili bila shaka unalikumbuka. Wana wa Israeli walitoroka Kanaan kufuatia madhila yaliyokuwa yakiwasibu na kuhamia Misri, ambapo waliishi kwa miaka mingi chini ya himaya ya Farao kwa raha mustarehe. Farao ilikuwa jina la heshima ambalo kila mfalme wa Misri ya kale alipewa. Jina hilo lilitumika hadi Warumi walipoiteka Misri. Ni jambo la kusikitisha kuona historia ya ustaarabu mkubwa ulimwenguni ikizungumziwa tu kuhusu kuhiliki kwa mfalme wake ambaye jina lake limelazimika kuwa na ukakasi pindi tunapolisikia kutokana na imani zetu, ila sio mada katika makala yetu. Kiimani, Misri ya kale, miungu walikuwa na uwezo wa kurutubisha ardhi na kumea mazao kimeujiza, na maisha usiku na mchana ilikuwa jambo linalostahili kuabudiwa. Watafiti wa masuala ya historia ya kale ya Misri wanafahamisha kuwa msalaba huo kuwa ni siri kubwa katika ustaarabu wa maisha ya ustaarabu uliotoweka. Imani ya Misri ya kale ilipigwa marufuku baada ya kuvamiwa na Warumi. Msalaba uliovaliwa na Diamond ni msalaba wa mungu Isis. Isis alikuwa mke wa Osiris na walijaliwa kupata mtoto ambaye alipewa jina la Horus. Osiris alizaliwa, akafariki na kufufuka kama ilivyo katika imani ya Kikristo miaka 2019 iliyopita. Yesu Kristo alizaliwa, akafariki na baadaye kufufuka. Osiris naye alizaliwa, akafariki na kufufuka miaka 5650 iliyopita, ikiwa sawa na miaka zaidi ya 3000 kabla ya ujio wa Nabii Isa, aidha Yesu Kristo. Msalaba huo ni ishara ya maisha. Maisha jambo rahisi na wajibu wetu ni kuishi tu. Watafiti wa masuala ya historia ya kale ya Misri wanafahamisha kuwa msalaba huo kuwa ni siri kubwa katika ustaarabu wa maisha ya ustaarabu uliotoweka. Imani ya Misri ya kale ilipigwa marufuku baada ya kuvamiwa na Warumi na kulazimisha imani ya Ukristo, imani mpya ambayo inadaiwa kukopi imani ya Misri na uungu wa Osiris. Kuna ushabihiano mkubwa kati ya Osiris na Yesu Kristo katika uungu wao. Katika alfabeti ya Misri ya kale, msalaba huo unafahamika kwa jina la Ankh, ikiwa ni A N K H. Ni ishara ya maisha. Msalaba huo unathaminiwa zaidi na Waafrika wanaojinasibu kuwa jamii iliyopewa uongozi na muumba na wenye kupigania historia halisi ya mtu mweusi na hadhi yake. Wanaharakati wa ustaarabu wa kale na mtu mweusi wanadai kuwa imani hiyo ndiyo imani halisi ya mtu mweusi na siyo imani kutoka Mashariki ya Kati ambazo zimekopi na Kupesti kutoka katika imani ya Misri ya kale.